Baada ya Simba Sports Club kuachana na kocha Mbelgiji Patrick Aussems aliyefikisha robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ni kocha ambaye wengi waliamini anastahili kuendelea kuinoa klabu ya Simba kutokana na alichokifanya msimu uliopita na kuendelea, na kwamba huenda angekuwa na mwendelezo wa mafanikio kama angeendelea kupewa nafasi, huku akiacha klabu hiyo ya Simba ikiwa nafasi ya kwanza ikiwa imecheza michezo 10, imeshinda 8, imedraw moja na imefungwa mchezo mmoja ikiwa na pointi 25. Wakati huo kocha msaidizi akidaiwa kuwa ni Suleiman Matola, yeye akichukua nafasi ya Dennis Kitambi, huku kocha mkuu wa AS Vita DR Congo Jean Florent Ikwabe Ibenge linatajwa kuwa ndiye anayetarajia kumrisi Mbelgiji Patrick Aussems katika klabu ya Simba. Amekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo kwa miaka 5 kuanzia 2014 hadi 2019 alipoamua kuachana na timu hiyo na sasa yupo huru. Licha ya Ibenge kuchukua nafasi kubwa, lakini wapo makocha baadhi watatu kutoka Afrika, mmojawapo huenda akatua Simba kama Ibenge akionekana kuwa mzito kukubali ofa hiyo. Baadhi ya makocha wa Afrika ambao hivi sasa hawana kazi ni Mkongomani Mwinyi Zahera ambaye naye anatajwa, Nigeria Emmanuel Amunike aliyekuwa timu ya taifa, Beston Chabesh aliyetimuliwa na Nkana Rangers ambaye hivi sasa anafundisha timu ya taifa ya vijana ya Zambia, naye anatajwa katika nafasi ya kuchukua mikoba hiyo ya Patrick Aussems. Mwingine anayepewa nafasi kubwa ni Mfaransa Didier Gomes, ingawa huyu atapewa nafasi kama makocha wa Kiafrika wakishindikana. Gomez kwa sasa ni bosi wa klabu ya Horoya AC ya Guinea, ambapo hivi karibuni walimsajili aliyekuwa striker wa Yanga Heritier Makambo, raia wa DR Congo. Habari za kuaminika kutoka ndani ya klabu zimedai kuwa hivi karibuni uongozi wa Simba ulifanya mawasiliano na Gomez kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Aussems. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa kuwasiliana na kocha huyo alitumia mwakilishi wake hapa nchini kwa ajili ya kuja kuangalia suala lazima la utendaji wa timu hiyo. Jamaa huyo pia alikutana na Aussems na kuzungumza naye kisha kaondoka zake. Lakini baada ya siku chache tangu jamaa huyo aondoke, Gomez alimpigia simu Aussems na kumuuliza hali ya mambo jinsi ilivyo ndani ya Simba, ikieleza chanzo hicho. Gomez pia amewahi kufundisha timu za Rayon Sports ya Rwanda, AS Kenya B ya Ufaransa, CS Constantine ya Algeria. Mtu amepewa nafasi kubwa ni Ibenge, lakini mtoa taarifa hiyo alisema kuwa kitu kinachozungumza Ibenge kujiunga na Simba labda mshahara mkubwa atakautaja, lakini sio vingine. Hivi sasa wapo kwenye mazungumzo naye ili arejee kuwahi mchezo wa watani wa jadi Yanga unaotarajiwa kupigwa Januari 4 mwakani. Endelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi. Hii ni Kidani Star. Mimi ni Abdallah Hamza.